Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu kwenye maombi ya wafanyakazi.
Yes, it's the beginning of the week
Kwa ni mwanzo wa wiki,
for you to go to your business, for you to go to your work.
ili uende kwenye biashara yako, kazini kwako, kwenda na uhakika kwamba haupo peke yako, Mungu yupo pamoja na wewe.
Go with assurance that you are not alone. God is with you. Remember when he spoke to Joshua,
Kumbuka alipoongea na Yoshua,
every place where you go,
kila mahali uendapo
that place will be yours.
ile eneo litakuwa ni la kwako.
His victory was determined even before he started.
Ushindi wake ulitangazwa hata kabla hajaanza,
And that's what God is doing with you today.
na ndicho ambacho Mungu anafanya na wewe leo.
He's determining your victory of the day even before you start your day.
Anatangaza ushindi wa siku yako kabla hata hujaanza siku yako.
Do you believe in this?
Unaamini katika hili?
Because the same words to Joshua
Kwa sababu vile vile ilivyofanya kwa Yoshua ndi maneno hayo hayo pia kwako.
is the same words to you. Every place where you will go today, that place will be yours.
Popote utakapoenda leo,
It means you will be in control.
ile eneo litakuwa la kwako, na maanisha utakuwa katika utawala.
Yes, yes. Believe in this.
Amini katika hilo.
And he said to him, no man will be able to stand up against you.
Na alimwambia hakuna yoyote atakayeweza kusimama dhidi yako.
It's already determined. God has already cleaned your ways.
Tayari ishatangazwa, Mungu amesafisha njia zako.
He's saying anyone who will try to challenge you, anything that will try to stand up against you, it will fail. It's determined already.
Kwa amesema yoyote atakayojaribu kufanyia changamoto wewe, mtu yoyote ambacho kinachojaribu kukuzuia kitashindwa, tayari ishatangazwa.
That's why after the break, we are going to pray.
Na ndio maana baada ya mapumziko tutakwenda kukuomba.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
We are back right now.
Kwa tumerudi sasa hivi, ngoja tuombe.
Now let us pray. Hold your water, close your eyes.
Shika maji yako, fumba macho yako.
Yes, my God, the words you told to Joshua is the words you are telling to all of us. That, my Lord, every place your people, they set the sole of their feet, they will be conquerors there, and nothing, nobody will be able to stand up against them. So in the name of Jesus Christ, it is determined already, my Lord, that their victory is already theirs. So we bless the water when they drink. Let them receive the strength to believe and have this assurance. In Jesus' name, amen.
Amina.
God bless you.
Mungu akubariki.
Drink your water.
Kunywa maji yako.
Tomorrow we are going to be back with another episode.
Kesho tutarudi tena na sehemu nyingine.
God bless you. Bye-bye.
Mungu abariki. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.